Mbalimbali na ninaelekea Nairobi, Kenya. Hapa nakutana na Mercy Masika, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana, ameikanyaga ardhi ya Tanzania na Watanzania wengi sana wamekuwa wanampenda sana katika nyimbo zake, na of course imekuwa baraka sana kuweza kupokea nyingi kutoka kwake. Analo neno leo la kukutia moyo wewe ambaye pengine umekosa furaha, umekosa amani kwa namna moja ama nyingine. Mungu ama Baba yetu aliye juu mbinguni huwa anapenda kuona watoto wake wako na furaha na amani tele. Nimemtafuta huyu hapa Mercy Masika.
Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. God wants you to be righteous, but He wants you to walk in peace and joy. And so I think we value righteousness and we've been taught about righteousness, but we've never taken seriously the aspect of peace, because the opposite of peace is fear. And what moves God is our faith. And so what I want to let you know is the saddest thing that would ever happen to me as a parent is to have a child in my house who is never happy, who is never whole, who is never complete. My joy is to see my children walk in wholeness, walk in happiness. And so this is what God wants for you. He wants you to walk in happiness. He wants you to walk in completeness. He wants you to walk whole. Peace and joy in the Holy Ghost is important to God for you because He loves you.
Mungu wetu ni wa haki, anapenda kuona watoto wake wamejawa na furaha, wamejawa na amani tele sana, na ameweza kutolea mfano yeye kama mama Mercy Masika, namna ambavyo anawachukulia watoto wake, namna ambavyo anakaa na watoto wake kuhakikisha tu ya kwamba wanapata furaha, wanapata amani. Basi ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu aliye juu mbinguni.